Haya, tusalimiane kwanza watu wa Busia, mjambo. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Langu la kwanza ni kusema congratulations ama kuwapongeza ofisa wenu wakiongozwa na Chairman Akanga kwa hii kazi nzuri ambayo mmefanya. Congratulations, congratulations, congratulations. Nimeona ofisi ya maana, nimeona watu ambao wameamua na ninasema asanteni kwa hilo. La pili, tumekuja kufungua ofisi ya Jubilee. Lakini kabla hata hatujasema mambo ya Jubilee, ningetaka kuwajulisha kwamba chama cha PNU jana ama juzi walikuja wakaungana na sisi na wakasema Matiang'i ndio rais pia wa PNU. Tuweke hivyo ndio tuweze. Kwa hivyo mjue sio Jubilee tu ina support Matiang'i, PNU na chama zingine ambazo zitakuja. La tatu, sasa sisi Wakenya wote tumesema ni Matiang'i. Kama sisi Wakenya wote tumesema ni Matiang'i, na je Kisii? Semeni basi Matiang'i. Matiang'i. Kwa nini Kenya inasema Matiang'i? Kwa sababu mjue kwanza tuliposhikana na PNU na Jubilee, hiyo ndio serikali zimekuwa kwa uongozi kwa miaka 20. Miaka 20 imesema ni Matiang'i ndio anataka ashikilie ile kazi ambayo walianzisha. Kwa hivyo, je, kama serikali ya miaka 20 inasema ni Matiang'i na sio mtu mwingine, kweli huyo mtu hajatambulika Kenya mzima? Na sio tu Kenya, Matiang'i ametambulika dunia mzima. Na ni kwa nini? Ni mtu ako na busara, ni mtu ako na bidii, ni mtu ambaye anajiamini na anaamini kazi yake. Alituonesha wakati alipokuwa kwa security, akatuonesha akiwa kwa elimu, akatuonesha akiwa kwa ICT. Kwa historia ya Kenya, yule waziri ambaye amekalia kiti kuliko wote tangu wakati wa uhuru ipatikana 1963, Matiang'i ndio amekaa kwa hiyo cheo kuliko wengine wote. Kwa hivyo Matiang'i sio mtu wa kuchezea ama wa kusema aende nyuma ya mtu mwingine. Tulisema pia kama Jubilee na chama zingine ambazo wako na sisi, tutafanya siasa ya heshima, sio ya matusi. Na ndio mumewahi kuona Dr. Matiang'i akitukana mtu yeyote. Siasa yetu ni ya kazi, siasa yetu ni ya kujenga nchi, sio kubomoa. Siasa yetu ni siasa ya kuhakikisha kina mama na vijana wetu watapata nafasi ya kujenga nchi yao. Unajua saa ingine mimi husema huyu rais ambaye sijui hata aliingiaje kiti, unajua vile ilifanyika. Mlisikia kuna mtu sijui alitoka Venezuela akakuja akaingiza vidole kwa kompyuta mpaka akajiwekea kura. Nataka kuambieni hakuna pahali serikali ya Ruto inaenda. Niwaulize, kuna wamama hapa, kulikuwa na ile project ilikuwa inaitwa Linda Mama, mnakumbuka? Ambao kina mama hawako wakitabika. Sasa iko ama alikuja akakula hiyo. Kulikuwa na insurance ya watoto wetu, iko ama ilikuliwa pia. Ukienda hospitali utapata dawa, ukienda shule utapata capitation. Ukienda university watoto wenu wanapata pesa wale ile walikuwa wanapata. Tumesema sababu hii miaka 5 tumepoteza. Tumesema 2027 tunataka kuanza pale Uhuru aliachia, na yule mtu ambaye tu anaweza kufanya hivyo ni nani? Fred Matiang'i. Mimi ni Masai, lakini mimi ni Mkenya kuliko kitu kingine. Matiang'i ni Mkenya, na msidanganywe na mtu ati sababu mtu ametoka kabila ndogo hawezi kuwa kiongozi. Sasa kabila ndogo wanasema ni nafasi yao ya kuungana na kupata pia rais, na tutaenda mpaka Hola, tutaenda mpaka Marsabit, tutaenda mpaka Njenzi huko Baringo, tutaenda mpaka Coast. Lazima tutafute viongozi ambao wamekuwa wakiachiliwa ama viongozi ambao hawajakuwa wakitambuliwa. Na mimi najua Matiang'i akiingia, mawaziri watakuwa Wakenya wote, sio kabila moja.
Vijana na kina mama,